Hello, my world people. This is John of J Media Network TV reporting on behalf of Director J of True K TV. Ndugu zangu, leo ni mimi nimeachwa kwa ofisi na J alikuwa ameniambia kuna kalenda alikuwa amempigia simu na anytime as from now, juu nimesikia ashafika chini kwa gate. Anytime from now anaweza bisha. Kwa wale labda wangetaka kujitunuku na hii ama kupata hii kofia bado ziko, unaweza pigia simu Director J. Namba yake ni ile 0710 iko hapo kwa YouTube channel yake pia. And pia kwa wenye wanazidi kutusupport kupitia kwa kununua airtime, you can use 193193 lipa na M-Pesa and account number is your number. And guys, thank you very much for 8000 subscribers. Na wale bado hawaja subscribe kwa hii channel ya True K, tafadhali enda usubscribe kwa hiyo channel and bless that notification bell so that akiupload video ingine ukuwe wa kwanza kuipata kama kawaida. And guys, thank you for subscribing to my channel. Thank you for viewing my videos. I don't take it for granted. Wale kama kawaida wako na nuks za kawaida pale pale, hizo ni hali ya kawaida. Endeleeni kumtumainia Bwana na mzidi kuomba. Karibu.
Welcome.
Karibu, karibu, karibu.
Habari yako?
Mzuri Mama Victor.
Eh, nzuri sana.
Habari? Wewe ni mgonjwa?
We, wacha tu. Mimi sasa ni kama nimefika mwisho.
Shida ni nini?
Mimi nimefika mwisho. Imagine after ile mambo yote ya kutengeneza tengeneza. Aki wacha tu nikwambie tu ukweli. Yaani mimi ni kama sasa dunia imeniacha. Kwa sababu dunia kuniacha ni hivi.
Kwa nini?
Mimi nimegonjeka. Unakumbuka ile siku nilichukua vitu za Victor? Nikaenda nikaweka kwa nyumba ingine hapo. Nikaona hapo hivyo sasa mimi nitakuwa nikilala hapo nikiishi hapo na Victor wangu. Sababu Gloria sasa alikuwa ashageuka kitu ingine hapo. Nikasema wacha niishi tu hapo na Victor.
Okay.
Nikajua nikishachukua hivyo Victor wangu atarudi tukae naye hapo. Juu ni mtoto wangu mpendwa. Wacha nikuambie, mimi nimegonjeka, nimegonjeka. Najaribu kupiga simu, hakuna ule mwenye anachukua simu yangu. Najaribu, alafu hapo mahali ni pageni. Mimi hata sijui mtu yoyote, hata siwezi. Kila mahali penye naenda, naona geti kubwa. Hata ukijaribu kubisha, umbwa ndio inabweka. Mimi nimeachwa. Hakuna mwenye ananisikiza, hakuna mwenye ananisikiza hata kidogo. Yaani sijui sasa mi nitafanya aje sababu kama ni Victor, Victor simu zangu siku hizi hakuna. Gloria alinitoroka. Maid, sasa ndiye alienda akienda kabisa. Na ndio msichana nilimtoa huko nyumbani, nikijua yeye na mimi ni kitu kimoja. Ilienda ikaenda hivyo kabisa. Nisaidie tafadhali.
Sasa mama, nitakusaidia aje?
Unaweza nisaidia tu kwa njia ingine ama ile ingine sababu sasa mimi penye imefika sasa, mimi tu ni kama nitakufa. Tafadhali nisaidie.
Victor uliongea naye mwisho lini?
Nilijaribu kuongea na Victor, unajua sasa nimekuwa kichwa inaniuma sana. Sasa hata sijui niliongea naye lini, lakini niliongea na yeye.
Okay.
Eh, lakini kuongea ni kama siku ile ingine, siku ile ingine, ile yenye tulikuja ile, hiyo ingine hiyo, hiyo ndio niliongea na Victor.
Mwisho ilikuwa lini? Na siku hizi hachukui simu zako?
Sasa unataka tu nikurudie Victor, vitu za Victor, unajua sasa after mimi kuchukua pesa kwa ile Nini ya Gloria plus na zile pesa zenye Gloria alikuwa amenipea, mi niliona nitafute nyumba.
Na vitu za Victor ulipeleka wapi by the way? Mm. Okay.
Nibebe vitu za Victor, nipeleke kwa hiyo nyumba.
Mm. Mm.
Nikishagundua Gloria vile anatembea, njia yake hayuko straight, nikaona wacha nichukue hizo vitu, niweke kwa nyumba ingine, ndio Victor akikuja, at least akuwe na akili itulie kidogo.
Mm. Mm. Na mtoto?
Unaona? Mtoto pia niko na yeye, hata sina mtu wa kumpikia.
Na sasa umemwacha na nani?
Huyo nimemwacha sana, nimemfungia, nikamwambia mimi naenda kwa hizi ofisi za sanitation, sanitizer, nikikuja nitamfungulia tu.
Mm. Mm. Na huoni ni riski kuacha mtoto kama mdogo kama huyo kwa nyumba akiwa peke yake?
Ako sawa juu kila kitu nimezimazima, hata milango nimefungafunga.
Lakini anaweza gonjeka anytime.
Yeye ako hapo, hata nimemwachia maji ya kunywa hapo, akisikia kiu anaweza kunywa maji hapo.
Ako na miaka ngapi?
Huyo
Mm.
mtoto we tulia, nimemwachia maji hapo. Na unaniuliza maswali mingi.
Maji ni chakula.
Si mimi nimekuja usaidizi, eh?
Sasa madam, unataka tukusaidie aje?
Nataka unisaidie kama tunaweza ongelesha Victor ama unisaidie vile unajua.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa unajua hata pale hivyo nyumbani, huko nyumbani sasa.
Mm.
Sister Victor vile alikuja akaongea hapa, ni kama alirudi nyumbani, sijui alipiga simu huko.
Mm.
Imagine tu jana tu nimekaa tu hivi, nikaona simu inalia, nikaona enyewe wanaweza kuwa wamenikumbuka. Kuangalia hivi ni baba ya Victor anapiga simu. Baba ya Victor kupiga simu, mi nafikiria hata anataka kuniambia umefanya kitu mzuri nini nini, wapi? Imagine baba ya Victor ananiambia ati nisikanyange nyumbani.
Kwa nini?
Mimi hata sijui nimekosa wapi, ananiambia nisikanyange nyumbani. Haki.
Lakini saa hii I think huko nyumbani kwenu ni kama saa hii wanalima. Umeenda hospitali?
Sasa unajua mimi nimekaakaa huko, lakini sijajua hospitali vizuri penye iko. Lakini nikijua penye iko, mimi naweza tu hata sijui. Hata in fact unaona ile Uber yenye imenileta?
Mm.
Hiyo Uber imefika karibu na gate hapo. Yaani ni bahati tu.
Mm.
Yaani tu hiyo Uber ikifika tu hapo, nikaanza kukohoa.
Mm.
Ile kikohozi ile yenye nakohoanga.
Mm.
Ai, wakaniambia mama, hauwezi kaa ndani ya hii Uber mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Hapana, shuka. Tafuta vile utafanya sasa, sababu wewe unaweza lemewa hapa na hii ni gari ya kazi. Nikawaambia hata ni pale tu tafadhali mtu wa Uber nipeleke tu karibu tu hapo ndio niweze kuingia kwa hizo ofisi. Hata nikiangukia huko najua hapo naweza pata usaidizi. Akanikataza. Akanikataza kabisa, akaniambia shuka. Yaani nimefaa tu kujivuruta tu, najivuruta. Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie.
Lakini pia Victor anataka kukula. Victor mmemsumbua sana by the way.
Nisaidie tu. Nishagundua penye makosa yangu iko, lakini hata mi nikiona mimi sina makosa. Najua ni kwa nini sina makosa?
Mm.
Ile makosa yenye sina, mimi nilijaribia kusaidia Victor.
Mm. Okay.
Lakini hapa penye imefika, sio Victor amenitupa.
Mm.
Watu wote hawanitaki, wananiona mimi sijui mimi nakaje, kila mtu hanitaki, hanipendi, hanifanyi nini. Mimi hata natamani dunia ipasuke niingie ndani, hata nikufe, mimi nisaulike hivyo, mimi hata sijui mimi nilikosea nini watu nyumbani. Sasa hata mimi nimegeuka wanitaki, mimi sasa hata nimekuwa kigeugeu, mimi hata sijui wamekuwa kigeugeu, mimi hata sijui ni nini watu wamegeuka geuka. Na mimi tu nikikuja Nairobi, mimi nilijua nakuja kutengeneza maneno ya Victor. Eh? Yaani wamenifanyia fanyia tu vitu tu vitu vitu vitu. Yaani tu vitu tu mimi hata sijui tu.
Lakini hata tujaribu kupigia Victor saa hii.
Eh.
Kama haongeangi sasa saa hii ataongea kweli? Kama ukimpigia simu anakata.
Ai, jaribu, jaribu, jaribu tu. Hata mwambie tu.
Juu Victor anahitaji kuheal. Victor ameumia kwa muda mrefu.
Fanya hivi. Mwambia Victor.
Victor ameumia kwa muda mrefu, hata wewe unaona.
Ambia Victor, Mamake ni mgonjwa na amekuja huku kwenu ni mgonjwa. Tafadhali ambia Victor mamake ni mgonjwa, anahitaji kumwona tafadhali. Hata mtoto, hata mtu akumpikia miji ndio huyo, hata sijui alienda wapi. Aki, saidia tu, saidia tu, nisaidie, nisaidie.
Joshua.
Yes, John.
Hiyo namba yako iko na namba ya Victor kweli? Hiyo simu yako iko na namba ya Victor?
Mm.
Na iko na credit?
Shika.
Hata sijui
Nikia pata.
nikitoka hapa kijanangu, kijanangu, nikitoka hapa naweza enda na wewe unikorogee uji, eh?
Mm? Mm? Maid ako wapi?
Sijui penye alienda kijanangu.
Ukimpi
Mwandika tu Victor.
Naweza enda na wewe unikorogee uji kidogo, eh?
Airtel, Airtel.
Naweza enda na wewe unikorogee kauji juu hata sina nguvu, eh?
Sorry, you do not have enough credit to make this call.
Mimi niko na credit, aki kijana wangu tafadhali.
Uko na credit?
Niko na credit. Si unajua mimi Gloria nilifagia everything.
Credit yangu imeenda wapi?
Gloria nilifagia kila kitu. Eh?
Umemsave Victor?
Acha nikuonyeshe. Sasa wewe, hata wewe saa ingine shika.
Kwani itoi sauti?
Hii simu yangu, hii simu
Tone inaingia voicemail.
sasa si nakwambianga hii maneno. Mm?
Huyu ni kama amezima simu.
Mm? Sababu kuna saa ingine nakata na napiga inajikata hivi, inajikata tu, inanyamaza, hata iongei, inaweka tu X.
Mm. Inaweka X.
Mimi nilikosea nini Mungu? Nilikosea wapi?
Mlikosea Victor. Victor ndiye mlikosea.
Nilikosea wapi? Eh,
Victor ndiye mlikosea.
nilikosea wapi?
Is back.
Nilikosea wapi?
Haiendi through.
Kijana wangu nisaidie basi.
Na sasa Victor ndio huyo achukui simu. Director J na yeye hayuko karibu.
Na sasa kwani hata leo Director J amenitoroka?
Mm.
Hmm?
Joshua. Director J hawezi kutoroka by the way. Ani ako na
We, mtu wa kupicha. Director ameenda wapi? Sababu we ndio napatanga hapa na director kila wakati, mko tu hapa. Hakuna siku nishaikuja nikapata au yuko na director. Unaweza jua penye yako?
Imeenda emergency mahali lakini anarudi.
Emergency, hata hii yangu ni emergency. Hii ni emergency. Eh? Si mlijua tu mimi nakuja na ufa alafu inanikujisha tu haraka alafu mimi nakuja tu hapa.
unakuja na ufa.
Eh.
Oh.
Mm? Sasa
Lakini sasa director yuko karibu. Victor na yeye ni huyo umeona achukui simu. Sasa tutafanya aje?
sasa mimi unaniuliza swali na mimi nimekuja usaidizi.
Mm. Juu lakini maam, saa hii sidhani kama inafaa ukuwe na hiyo.
Sababu ile
Saa hii ungekuwa at least unalima nyumbani na mzee wako huko.
mimi nime sasa
Mzee wako akienda shamba anapata lunch umempikia, anapata uji. Ng'ombe hapo mnakamua kitu kama hiyo. Victor akitoka Nairobi akikuja ushago anapata at least mamake at least amelima, kona mahindi unaweza mchomea. Sasa unafanya nini kwa mataa mama?
Mzee amenikataa. Ameniambia nikaekae Nairobi.
Amekwambia ukaekana ama amekwambia usiende ushago?
Ameniambia nisiende huko nikaekae Nairobi. Na mimi vile naona maisha yangu, mimi sijui. Sijui itakuwa aje. Sijui. Nisaidie.
Mama, hapa sasa sijui nitakusaidia aje. Juu Victor, hata Victor sahi hata mimi nikimpigia tu simu iingie, nitamwambia tu azime.
Utajua tu. Tena.
Eh, nitamwambia tu azidi tu kuzima.
Kwa nini azime tena?
Huu mwanaume amehangaika sana. Mumemuumiza roho sana.
Tumemuumiza mimi na nani? Ni Gloria.
Wewe na Gloria.
Ah, Gloria ndiye ameumiza huyo mtoto wangu roho. Ni Gloria, sio mtu mwingine.
Hauku contribute wewe?
Hey, Gloria.
Hauku contribute?
Ai, Gloria ndiye ameumiza huyo kijana wangu roho.
Hata wewe pia ni mmoja wao.
Mimi, si unaona mimi sijamuumiza roho. Mimi hata nikajaribu kuchukua vitu.
Na kwa nini na mbona amekuzimia simu?
Sasa ndio nashangaa kwa nini?
Eh, mbona anakuzimia simu? Kwa sababu humpei amani.
Mi hata ndio nashangaa.
Wachaneni na Victor relax. Kama alisema mambo ya kamera hataki, wachaneni na yeye. Haina haja mshindie kumsumbua. Pia ni binadamu na ako na roho na inaumia.
Ai,
Yeah.
nisaidie. Director ameenda wapi? Director ameenda wapi?
Director ameenda emergency mahali.
We mtu wa picha. Director ameenda wapi?
Nimekuambia ameenda mahali anarudi.
Atakuja saa ngapi? Naweza muongojea tu.
Hapo siwezi jua. Hapo siwezi jua atakuja saa ngapi.
Naweza muongojea, naweza muongojea. Mimi naweza ongojea tu director. Huyo huyo director amenisaidia saidia, amenisaidia saidia sana. Hata nikiangalia amenisaidia. Hmm? Naweza muongojea ama nifanye aje?
Ameenda emergency. Sasa sijui masaa yake ya kurudi ni masaa gani. Na umesema uko na mtoto umeacha umefungia kwa nyumba.
Eh, huyo atakaa hapo.
Masaa ngapi na ni mtoto?
Huyo atakaa tu, atakaa. Atakaa hapo.
Hiyo nyumba iko na ventilation ya kutosha?
Sana. Hata madirisha niliacha nimefungua zote ziko wazi hivi. Kila kitu iko tu hivi tu. Hmm? Sasa shida ni hata ule maid mwenye nilitoa tu kwao, najua mamake, tunaenda kanisa moja, kila kitu tulikuwa tunafanya moja, maid pia amenitoroka. Na mi nilijua hata Victor akienda, nani Gloria atoke, bado tutakaa na huyu maid. Unaona? Hmm?
Labda Victor ameona pia mnaendelea kupea vinini Victor stress yeye akajitoa.
Na amejitoa kwa uzuri.
Labda. Hatuwezi jua.
Na sasa labda kwa nini hashiki simu yangu?
Labda ameona unamsumbua.
Namsumbua aje na Victor hata simuitishi pesa.
Hata pesa si ya maana, cha muhimu ni amani ya roho.
Mimi hata siitishi Victor kitu.
Si ni amani, anataka akae na amani. Alisema mambo ya kamera hataki. Na ulisikia mwenyewe akiambia Director Jesse rudie kumpigia simu.
Nilisikia, nilisikia.
Na sasa?
Lakini hapa penye imefika sasa, sasa hii ugonjwa ndio imenisukuma. Mimi sikujua itakuwa hivi. Hii ugonjwa imenisukuma sana.
Utaenda tu uchukue hiyo ufa, utachukua tu hiyo ufa kudirect kwa hospitali.
Mm.
Si umesema uko na pesa mzuri yenye ulichukua ya Gloria?
Ya Gloria iko pesa.
Hata inafaa tu upige simu kujua kwa nyumba, si ndio Joshua?
Pesa iko,
Kama pesa iko hata inafaa tu kujua kwa nyumba.
pesa iko, lakini sasa shida ni maumivu. Unajua kama hata uko na pesa na huna afya, hata huna amani, hata pesa si kitu kwako.
Okay.
Ni kitu ya bure tu, hata haiwezi kusaidia na kitu yoyote. Eh.
Na hiyo ndio maana Victor ameamua msimpigie simu, atulie tu kwanza.
Na sasa mimi nikikufia kwa hiyo nyumba.
Hawezi.
Nikikufia kwa hiyo nyumba.
Hauwezi kufa na uko na pesa. Chenye iko utapigia hiyo ufa simu ikupeleke hospitali yenye iko karibu juu pesa uko nayo na ni pesa mzuri. Uende tu utibiwe. Sasa shida naye mtoto utaacha na nani?
Sasa itabidi huyo mtoto, mimi hata sijui.
Wanasemanga mtoto ni wa mama, utarudishia Gloria mtoto?
Hapana. Sasa wewe unataka kuanza topic ingine yenye haifai.
Sio topic ingine. Mtoto ni wa mama.
Wewe unataka kuanza topic yenye sasa, wacha nikwambie, unataka kuanza topic ingine na mimi sina nguvu ya kuongea.
Sasa juu
Mimi sijakuja kuongelelea story ya Gloria hapa. Mimi sijakujia story ya Gloria.
lakini mimi nahurumia huyo mtoto umemwacha peke yake.
Na unasema unakaa naye uko mgonjwa, unampigia kweli?
Si ndio nakwambia hata kama unaweza kuwa na nafasi, twende na wewe hata utukorogee tu uji, alafu urudi. Si ndio kijana yangu?
Mimi ndo nimeachwa huku kwa ofisi na Jay na siwezi toka.
Unajua wewe ni rika huyo kijana yangu Victor.
Na siwezi toka.
Unajua wewe ni rika ya kijana yangu Victor. Mimi tena tu ni kama tu mama yako.
Mbona mnamfanya anaanza kuwa mzee juu ya stress?
Unajua wewe mimi tu ni kama tu mama yako.
Ndio nakuuliza, mbona mnafanya Victor anaanza kuwa na stress saa hii na ni kijana mdogo?
Hata nikikwambia kitu inafaa unafuata hata wewe. Eh?
Ah, kwa saa hii siwezi fuata.
Kwa nini?
Juu Director J ameniacha hapa na ni mimi leo niko kwa ofisi. Na siwezi toka unless amerudi.
Sasa wewe, mimi hata sijui naweza fanya nini. Nilale chini kidogo. Juu mimi nasikia
Ah, mama amka.
Eh?
sisikii mzuri, wacheni nilale.
Ah, Mama Victor inuka.
Nasikia vibaya.
Wa?
Sisikii mzuri.
Inuka, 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 inuka.
Nasikia vibaya.
Inuka, inuka. Mama Victor, inuka ukae chini. Inuka ukae chini.
Nikae?
Inuka.
Sasa. Sasa, asante kijana yangu.
Inuka ukae chini.
Asante kijana yangu.
Inuka, inuka, kaa chini vizuri.
Nimekaa. Asante kijana yangu. Asante. Sasa tufanye aje?
Director J sijui atakuja saa ngapi.
Utanisaidia?
Sitaki nikudanganye.
Sasa nifanye aje?
Na Victor ndo huyo umeona saa hii hataki kuchukua simu kabisa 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 kabisa.
Hai.
Amezima.
Sasa nifanye aje? Utanisaidia aje?
Nakusaidia aje mimi mama?
Eh? Utanisaidia aje? Eh? Hebu nione ama wewe hata hujui namba ya Victor.
When the mobile subscriber is back. Unasikia? Amezima simu. Hataki stress.
Sasa mimi utanisaidia aje? Na kila mtu ameniacha. Kila mtu amenigeuka.
Sasa madam, mimi sasa nitakusaidia aje? Utachukua tu hiyo ufa, uende uchukue mtoto na pia uende hospitali na yeye. Juu mtoto sio vizuri uache mtoto kwa nyumba. Hiyo ikikushinda, ikishindikana, upigie simu Gloria akujie mtoto wake.
Na sasa
Juu unamsumbua saa hii.
nimekuambia achana mambo ya Gloria. Wacha usitaje hata jina ya Gloria sahi.
Pia ifai tukitaja jina Victor. Victor inafaa kwanza apumzike.
Victor ni mtoto wangu.
Victor inafaa kwanza apumzike kwa sababu mmemsumbua sana na hataki stress na hataki mambo ya kamera, na hiyo pia ni kumaanisha mambo ya kupigiwa simu labda hataki. Tufanye aje? Si umeona amezima simu?
Sasa tufanye aje?
Wewe utarudi tu uchukue hiyo ufa, uende uchukue mtoto kwa nyumba na uende hospitali. Mimi sina kitu kingine naweza kuambia leo.
Kamera. Hata ile huwezi nisaidia.
Sasa unaona tuko wawili hapa, nakusaidia na nini sasa?
Yawa. Ang'o momiyo uwita kamae ubaga?
Sasa hiyo ni Kifaransa ama ni lugha gani, Joshua?
Ang'o momiyo ubaga kamae yawa jowadwa? Eh? Eh?
Yes, Mama Victor.
Eh?
Yes, Mama Victor.
Eh.
Iko hivyo tu.
Mm.
Victor wachaneni na yeye atulie. Hataki stress. Tena ulisikia akiambia Director J asirudie kumpigia simu.
Hey.
Eh. Hata pia mimi nimefanya makosa kujaribu kumpigia.
Kwa hivyo sasa mimi naweza kuja kama director amekuja.
Sasa hiyo labda. Sasa labda ukuje nini Director J akiwa.
Eh. Sasa mimi sasa kwa saa hii wacha tu niende, lakini nataka sasa, so umesema hata hiyo ufa itanikujia tu kwa nyumba, alafu inipeleke hospitali, si ndio?
Yenye iko karibu.
Wacha sasa hata mimi sasa tu niende nione kama hiyo ufa itanikujia tena, lakini si saa zile walinifukuza ndani, waliniambia nishuke sababu nakohoa sana.
Yenye itakuja labda sio yenye ulikuja nayo.
Eh.
Mm.
Kwa hivyo nitapata mtu mwingine tofauti.
Eh, unaweza pata mtu mwingine tofauti.
Na huyo mtu wa ufa anaweza pigia Victor akuje.
Mm. Wa?
Mm?
Victor hataki stress. Victor hataki stress kwa saa hii.
Mm?
Victor hataki stress kwa saa hii. Labda ile wakati atataka kuongea na sisi na simu atafungua. Ama labda anaweza kuwa ametuweka blacklist.
Blacklist.
Mm.
Ile list ya black. Mm?
Eh, ile list ya black.
Ile ya black.
Eh.
Eh, yawa.
Mm.
Kamera. Mi nafikiria hata unakuja kunisaidia mahali. Eh? Eh? Unakuja kunisaidia?
Kamera unasikia?
Ai, eh. Koro atim nade?
Eh.
Adhi? Eh?
Hiyo nasikianga lakini sielewangi.
Nakuulizako?
Mm.
Niende?
Eh, sasa si ama Joshua unaona aje?
Eh?
Hakuna otherwise.
Hakuna otherwise, wewe enda tu Director J akirudi, labda next time utampata.
Hakuna otherwise.
Haki hakuna otherwise mama.
Otherwise.
Hakuna otherwise mama.
Otherwise. Eh, yawa.
Yaani hakuna kitu kingine tunaweza fanya kwa saa hii.
Sasa huyo. Mimi hata nilikuwa nafikiria mnasema otherwise anaweza enda kunikorogea uji.
Ah ah, oh my goodness. Hapa nimeacha na nini? Na cameraman peke yake.
Na huyo otherwise
Oh my goodness.
tafadhali tu haki.
Nilikuwa namaanisha labda utakuja Director J akiwa wakati mwingine.
Mlikuwa mnamaanisha nini? Na otherwise. Mm. Sasa mnaniamulia aje? Niende?
We enda tu.
Ai yawa.
We enda tu.
Naenda tu.
We enda tu juu.
Hivyo tu.
We enda tu. Sasa tutafanya aje mama? Mama. Hakuna vile tu.
Director ameenda wapi?
Director ameenda kushughulikia emergency fulani na atarudi wakati ambao haujulikani.
Oh, anase yawa, anasetho, arumo.
Oh my goodness.
Arumo, arumo yawa. Konya uru, arumo. Eh?
Sielewi.
Arumo.
Sielewi chenye unajaribu kumaanisha.
Eh, eh?
Sielewi chenye unajaribu kumaanisha.
Nasema nimeisha.
Mm. Hauwezi isha.
Mnisaidie, mnisaidie.
Hauwezi isha. We kwanza urudi, we kwanza enda, alafu ukirudi labda utapata Director J.
Mm? Mm.
Na najua atakuelekeza vizuri.
Nikirudi, nikirudi, lakini jaribu hata utafute Victor.
Eh, ukirudi. Mm.
Nikirudi tuone vile tunaweza wafanya hii maneno.
Mm. Sawa sawa basi.
Sawa?
Okay.
Sasa sawa.
Sawa sawa.
Ai.
Mm.
Sasa mimi nataka tu kwenda.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hata huwezi enda hata twende tu ukoroge kauji kadogo.
Hapa siwezi toka. Hapa siwezi toka leo.
Mm?
Juu Director J hayuko.
Mm.
Mm.
Aki wamenitupa, wamenitupa.
Hawajakutupa.
Mpaka mzee huko nyumbani sasa ameniambia nisiende.
Utaenda tu, ni mzee wako. Utaenda tu.
Unajua mi nakuanga wife number 4.
Ai.
Sasa mimi nikishaambiwa nisiende nitafanya kutengeneza mambo ya Victor.
Na ulikuwa unakuja Nairobi kufanya nini mama?
Nilikuwa nakuja kutengeneza hii.
Sasa ungekuwa unalima.
Wachana na mambo ya kulima kwanza. Tulia tu. Nilikuwa nakuja kutengeneza mambo ya Victor. Nione kama itakuwa sawa. Sasa ndio nirudi nyumbani nijue kutaendeaje. Eh, sasa umesema huwezi?
Ah ah, siwezi toka hapa leo. Na si kwa ubaya.
Mm.
Mm. Ama viki nani Joshua utaenda kumpikia uji?
Sasa natoka hapa aje?
Eh. Yaani huko baba Victor amenigeuka, amenikataa, Victor amenikataa, kila mtu amenikataa, hata nyinyi mmenikataa tena.
Hatujakukataa.
Eh.
Ni vile sisi ndo tumeachwa hapa na hatuwezi nini, hatuwezi toka.
Eh, sawa.
Mm. Eh.
Sasa nifike pale kwa geti nipigie ufa, lakini si ile ufa ilinibeba juu.
Eh.
Akiniona hata akiona namba yangu hatakuja.
Mm. Mm. Utapigia ingine.
Nipigie ufa ingine?
Mm.
Sawa tu, lakini aki mmenikosea.
Mm. Pole pole pole.
Aki mmenikosea.
Mm.
Kijanangu si ukuje unisaidie kusimama.
My goodness.
Yawa. Eh?
Saidie tu.
Huwezi simama?
Nisaidie tu, yani tu nikanyange chini ndio. Sasa mimi nataka tu kutembea tu hivi pole pole, kwa sababu sasa Sijui sababu hata Victor amenitupa, watu wote wamenitupa, hakuna mwenye anataka kuniona, kunisikia, kuniangalia, kunifanyia kila kitu.
Mm.
Mimi tu sasa nimebaki tu mimi ndio mimi tu, ni sawa tu, hakuna shida, ni sawa tu, ni sawa tu, hakuna shida. Mimi hata mimi tu nimebaki tu peke yangu, nimebaki tu peke yangu tu hivyo. Mimi nimebaki tu.
Wa. Joshua.
We.
Unataka kwenda kupigia mtu uchi. Wa.
Sasa huyo anapiga duru huko nje, atawahi fika chini.
Eh. Wacha atapambana, atapambana. Na sioni hata kama kuna haja ya kushindia kusumbua Victor. Waachana na Victor kwanza atulie. So guys, thank you for watching. Thank you for tuning in in True K TV. It was John of J Media Network reporting on behalf of Director J. Keep subscribing to his channel, keep liking his videos and keep commenting to his videos. Kwa wale wa 193 193, msisahau your number, account number is your number. Na kwa wale wanataka hizi brands, t-shirts and kofia ziko ready. Pigieni Director J kwa ile namba yake ya 0710. True K TV is always one world, one love. Thank you.